Niliwaambia mnipatie nafasi kidogo ninyoroshe uchumi. Ile uchumi sasa nimenyorosha, imekaa chonjo. Inflation ilikuwa juu, tumeteremsha chini. Exchange rate ilikuwa juu, tumeleta chini. Ile interest rate ilikuwa juu, tumeteremsha chini. Ile pesa zetu za kigeni karibu ziishe, sasa we have the largest foreign exchange reserves in Kenya's history, in the Republic of Kenya. Kwa hivyo our economy is stable. Barabara tunaweza kujenga, stima tunaweza kusambaza, affordable housing tutaendesha. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo kazi yote tutafanya tukiwa pamoja. Mimi najua nyinyi wengi wenu ni wazazi, ni kweli ama si kweli? Tulikuwa na matatizo, mimi nakumbuka wakati tulikuwa kiwanja hii, wananchi walikuwa wanatuambia CBC inatusumbua, ni kweli ama si kweli? Mlikuwa mnaambiwa ya kwamba mnafanyishwa mtihani na watoto usiku, ni kweli ama si kweli? Tumenyorosha CBC, sasa hakuna kufanyiwa mtihani usiku. Tumeajiri walimu 100,000 wapya. Tumejenga madarasa 23,000 Kenya. Tumenyorosha ile funding model ya hawa vijana, tumehakikisha kwamba kuna pesa ya kutosha. Now we can confidently say our children are going to get education without biases of whether their parents can afford or not. Kwa hivyo tunataka usawa katika taifa letu la Kenya. Na kwa sababu elimu tumeweka pesa ya kutosha, tumeajiri walimu, tumejenga madarasa, tumeweka funding model. Mimi nataka niwaambie Wakenya, elimu sasa ni haki ya kila mtoto wa Kenya. No child, hakuna mtoto atatolewa shuleni. Hata kama hana school fees, huyo mtoto akae shuleni. Hata kama hana uniform, akae shuleni, asome. Tutampanga akiwa shuleni. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nauliza Bungoma, mnasema tuendelee na maendeleo, tujenge affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostels, tujenge barabara, tuunganishe stima, tupange mambo ya kilimo. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jamani? Wakati mimi nawauliza watu wa Bungoma, Bungoma hoye! Bungoma hoye! Kuna mawajamaa wengine wanasema hawana ajenda, wamekubali. Walisema ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, maono hawana. Ati ajenda yao ni William Ruto. Si mlivyosikia juzi? Ati wanasema ajenda yao ni mimi. Mimi nimewaambia mimi niko tayari. Kama nyinyi mnataka kuniweka ajenda yenu, I am ready. Nitawashughulikia mapema na asubuhi na mtakipata. Ama namna gani, my friends? Mimi nataka niwaulize, mkipima wale majamaa, kuna watu saizi yangu pale, ule mtu ya pepo ya ukabila na chuki, huyo ni mtu ya kushindana na yeye? Mtu ambaye anaenda kuibia ndugu yake akiwa kitandani anakufa, huyo mtu ambaye anaumiza hata watu, amelete kisirani kwa familia yake, anataka kutulete kisirani kwa Kenya. Mimi nataka nimwambie, wewe umelete kisirani kwa nyumba yenu, kwa familia yenu umelete kisirani. Hatuwezi kukubali utuletee kisirani ya ukabila katika taifa letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana, my friends. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nimewaambia ati walikuwa wanatangaza juzi ati oh, unaona vile tumefanya Ruto hata amekonda. Wale watu ni mafala bwana. Wale watu ni wapuzi. Ama namna gani? Sasa mimi ni mtu niko na akili. Mimi napunguza chakula, naenda gym ndio niweze kuwa alert, nipange Kenya isonge mbele. Kwani mimi nataka niwaulize, kwani mtu amebeba tumbo hivi na kichwa imevimba kwa sababu ya kukula, mnafikiri anaweza kupanga safari ya Singapore? Atapanga hata safari ya kufika hapa Eldoret? Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Wale wa jamani washughulikie ama nisiwashughulikie? Niwanyoroshe ama nisiwanyoroshe? Nyinyi hawa jamaa, mimi nawapatia ilani, msinijaribu, nitawamalizia asubuhi na mapema. Ama namna gani?
Tuko pamoja? Tunaelewana? Ati wanatuuzia ukabila. Sisi hatuna biashara na ukabila bwana. Tunaelewana? Si mmesikia huyo mtu anazunguka Kenya? Anaenda anachokoza watu wa Somali wanawaita Al-Shabaab. Anaenda huko Kisii, anaenda kutukana watu wa Kisii. Anaenda huko Ukambani, anatukana watu wa Ukambani. Kazi yake ni kuzungusha mambo ya ukabila. Mimi nataka nimwambie, my friend, don't try me. Tunaelewana? Huyo mtu alifukuzwa bunge. Si alifukuzwa bunge? Unanimous, alifukuzwa bunge. Na alifukuzwa bunge kwa sababu ya ukabila. Alifukuzwa bunge kwa sababu ya wizi. Alifukuzwa bunge kwa sababu ya mauaji. You have no business lecturing us in the Republic of Kenya. You have no space. And I want to say this without fear of any contradiction. You will lead nobody. You will lead nowhere. And you will lead nothing. Sijui kama tunaelewana, my friends. Kakamega hoye! Bungoma hoye! Western hoye! Munasema tuungane. Munasema tushirikiane. Tumalize ukabila. Tumalize ubaguzi. Tumalize chuki. Tuungane. Wangapi wanasema tuungane jameni? Tuungane, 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 tuungane. Tumeelewana jameni? Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Ati umoja ni nini? Hapo ndio tumesimama. Na unajua hata kuna mwingine hapo sijui, wacha nisiseme leo. Eh? Ati mimi naona nyinyi ni wachochezi. Eh? Unajua kuna mwingine hapo amevimba kichwa kwa sababu ya kiburi. Hata nikamwambia juzi, wewe wacha kulala kiholela hadharani. Wewe unalala hadharani unaharibu hewa. Sijui kama tunaelewana. Ati akajaribu kunijibu kwa kiburi ati oh, mimi sikuli kwako. Sasa wewe bro, sikusema unakula kwangu. Nilisema punguza mahali popote unakula, punguza. Ama namna gani? Na utafute gym, uende gym ndio ukae alert, uache kulala kiholela hadharani, uache kuharibu hewa. Pengine mkiwacha hiyo maneno ya kula mingi, pengine mtapata agenda. Mtawacha kusema ati agenda yenu ni William Ruto. Ama namna gani, my friends? Hawa watu wanafaa kweli? Hawa watu ni bure ama si bure? Ni watu bure ama si bure? Si niliwaeleza hata mwingine wa kutoka hapa Kitale, mnamjua? Sasa mtu umewachiwa kiti, umewachiwa shamba, umewachiwa nyumba. Shamba unakodesha kwa shamba. Shamba saa hii watu wengine wanalima. Saa hii tunahangaika tukitafuta mbolea, hatafuti mbolea kwa sababu shamba yake amekodesha. Alafu anasimama hapa ati atatuongoza. Ataongoza nani? Si aende kwanza apange nyumba yake, atafute bibi, atafute watoto, anunue diaper, anunue Cerelac, ndio ajue bei ya kila kitu. Bure kabisa bwana, kwende hiyo watu. Bungoma hoye! Tuendelee ama tuendelee? Hawa watu tuwapuzilie mbali, tuwachane na wao, waende wakienda. Sisi tunapangana, tunasonga mbele kama watu wa taifa la Kenya. Kwa hivyo asanteni sana. Mimi niko hapa na viongozi wenzangu. Wacha nianze hapa na Papa wa Roma. Wapi nduru ya Moses Masika Wetangula, Papa wa Roma?